Karibu tena, tuko katika harakati za kumalizia malizia. Tunaona sasa tumebadilisha kidogo tukamleta mwanamume, maana pia tunataka kuangalia pia jinsi ya kutunza kidevu, masharubu, ndevu. Maana nakumbuka kuna wakati Babu Swalehe alikuwa anaeleza tofauti kati ya zile nywele zote ambazo ziko kwenye mwili. Akasema zile za hapa ni masharafa, hizi ni kidevu, kuna kionja mchuzi, si ndio Mwashigadi? Haya, lakini kabla ya hapo hebu tumwangalie sasa Vivian. Tofauti yoyote ipo? Unahisi kama kuna tofauti? Anaona kama kuna tofauti. Sasa alikuwa anasema kuwa anahisi kama anavutika vutika uso. Hiyo ni sawa wakati ambapo unapakwa hiyo mask?
Okay, kuna mask tofauti tofauti. So kama mask ambayo nilikuwa nimempaka ni ya anti-aging. Kwa hivyo katika nini zake moja ni kuvuta uso. Lakini kuna product ambazo hazijaandika kama ni anti-aging, kwa hivyo hazijasema kama zitavuta uso. Hasa saa zingine unatumia product unapata kwamba unasikia kama uso umestretch sana, ama unasikia uko kavu sana, ama unasikia kama unataka kujikuna. Sana sana ukipata athari kama hizo unawacha kutumia ile product kwa sababu it's not for your skin type. Lakini kama ni anti-aging na inasema kwamba itavuta kwa sababu ya ingredient maybe zile ziko pale ndani ya ile product, then it's okay. Lakini kama haijasema na ukaosha ama ukatumia sabuni ambayo after kutumia unasikia kama uso wako umevutika sana, alafu unaona kama ukishaosha unasikia kujikuna ama unasikia kama yani kuna athari zile ambazo una feel bado ni kama unataka kuchomeka, vitu kama hivyo. Product yenyewe is not suitable for your skin.
Haya, kabla tujaanza kutueleza kuhusiana na Mwashigadi hapa ngozi yake ni normal na mambo kama hayo, hebu tusikize kwanza katika kaunti ya Bungoma nadhani wenyeji wanasemaje kuhusiana na jinsi ambavyo wanatunza ngozi zao.
Mtu anaweza kuwa na dandruffs kwa kichwa. Tukimwambia enda anunue anti dandruffs, akipaka siku moja iwezi isha yote. Sasa inafaa kila siku akiosha anapaka. Zenye ziko na effect ziko, siwezi sema hakuna, lakini yenye sisi tunatumia sijaiona mtu akikuja kulalamika ati mlini scrub ama mlinipaka dye na kichwa yangu ikatoka toka, sijaiona hiyo.
Kazi yetu ni kung'arisha wanaume kwa wanawake. Vijana wananyoa, si tunaosha, tunawafanyia scrubbing, full facial, nafanya tena steaming tena inatoa, inapunguza mafuta. Vile unastimiwa una sweat. Hiyo kusweat inasaidia kupunguza mafuta kwa uso. Keep tu skin yako ikuwe safi, mzuri, pia nywele. Ndio usipatwe na hizo nini ya kuna kuna.
Nashukuru kuwa Bungoma pia walikuwa wanaangazia wanaume, manake hapa tuko naye Mwashigadi atakuwa pia Zulfa anatueleza tu mengi kuhusiana hata na ngozi yake. Nzima yake ni ukiangalia tu unajua kuwa ni normal.
Kwa sababu unaona kama saa hii ukimwangalia hakuna mahali kuna mafuta ama chochote. Yaani uso wake uko tu sawa, si dry, hauoni kama iko kavu na haina mafuta pia. Kwa hivyo he's normal, yeah? So skincare mara nyingi watu wanadhani ni wanawake peke yake. Pia wanaume wako na skincare zao. Kama kuna mafuta wanaweza kupaka kwenye uso, na pia kwa sababu ya ndevu ambazo wako nazo kwenye uso wao, pia kuna mafuta wanaweza kutumia kwa ndevu kuzikuza, kusaidia kwa sababu siku hizi kuna wengi ni beard gang ya kuchanua, kusaidia kuzichanua pia. Na pia kuna zile za inaitwa nini, kuzifanya ziwe shiny lakini si kama zimepakwa mafuta. Yeah. Sasa kuna tofauti tofauti.
Sasa kama za Mwashigadi anapaswa kutumia nini ndio ziwe kama zina metameta? Mbona saizi sioni kama zina metameta?
Anapaswa kutumia vitu kama kuna oil za beard oil, yeah? Kuna beard conditioners na kuna beard oil. Sasa beard oil ni ambayo inaweza kutumika, kuna tofauti tofauti. Kuna zile ukitumia, kuna wanaume wakinyoa sana sana huwa wanapata inaitwa nini? Wanapata zile bumps, eh? So kuna zile zinasaidia pia kuponesha zile bumps na pia zinasaidia kwa hizo nywele kuzipatia hiyo shine. Sasa yeye pia mwenyewe anafaa kujua anataka ya aina gani na inafanyia nini kwa nini zake. Kama ni mtu ako na ndevu kubwa anataka akuwe na rahisi kuchanua, anataka zionekane zinapendeza, ziko na shine kidogo, ndo anachukua mafuta ya kufanya.
Na jinsi ya kuzikuza hizo ndevu ama iwe ni nywele, inatokana na yale mafuta unayopaka kwa ngozi, yani kwenye scalp, ama inatokana na yale mafuta ambayo unapaka kwenye nywele zenyewe ama ndevu zenyewe?
Okay. Sana sana nywele inategemea na ile unapata kwa scalp, kwa sababu your hair comes from the root of the scalp, yeah? Hasa ile new growth. New growth inatoka kutoka wapi? Kutoka kwa nini? Kwa nywele. So So ukitumia tuseme for example kama you're using sana sana pia nywele yako unapata kama mtu amepaka color ama amepaka inaitwa nini? Amepaka color, amepaka nywele saa zingine zinakuwa kavu sana. Sio? Zikikuwa kavu sana unapata mtu akinini? Ikikuwa kavu sana unapata, yeah. Ikikuwa kavu sana unapata nywele zake zinakatika ama zinatoka ama hazikui. Hasa unafaa kujua ni nini ambayo unafaa kutumia, ambayo kwanza ukitaka kupaka kwa ndevu unaanza na kando, sio? Kando alafu ndo unarudi chini. Also pia you just use it outward hivyo. So hivi unatumia chini na kando pia. Yeah. And then kwa sababu kama natural oil sana sana you can use it on the face and you can also use it on the beard. Hasa kama hii mafuta anaweza kutumia pia bado kupaka kwa uso wake na bado atumie kwenye ngozi. Alafu inapatia ile nani beard at the end of the day inampatia hiyo shine. Yeah.
Kuna wengine wanauliza kama kina Nimrod pale kuhusiana na kuwa kama mtu ndevu zake zina mvi na yule ambaye zake hazina kama za Mwashigadi, kutakuwa na tofauti yale mafuta unayotumia jinsi ambavyo unazitunza?
Kama uko na mvi, kuna wale wanapaka kala kwenye ndevu zao ili labda hina ama mtu labda anatumia kala ndio kuzifanya nyeusi ama ziko vile vile. Sana sana nywele zikianza kuwa nyeupe huwa ziko na zinakuwa kavu. Hasa unataka kitu ambayo itaifanya zi moisturizike na zikuwe yani soft, yeah? So tofauti yake kubwa ni jinsi mwenyewe anataka ku maintain kivipi. So ule mtu sana sana akona nyeupe anataka kuzifanya soft, yeah? Yeah, so yeye atatumia kitu moisturizing pia.
Kuna moja hapa swali tukimalizia, Ryan kutoka Eldoret anauliza alipoanza, anasema uso wake ulikuwa sawa, lakini alipoanza kutumia kitambaa cha uso cha mke wake pimples zilianza kutokea. Ni sawa kwa sababu mnaishi nyumba moja, basi mwanze kutumia vifaa vile vile, kama ni taulo, kama ni kitambaa cha uso, kama ni vitambaa vya makamasi, ni sawa?
Ah, si sawa. You know, those are personal things, yeah? Lazima kila mtu akuwe na yake. So hata towel mwenyewe I think bibi yake ako na yake na yeye pia ako na yake. Labda wengine wanatumia pamoja sijui, lakini for just hygienic purposes ni vizuri kila mtu awe na yake. Kwanza kwa sababu ndio sometimes bacteria inaweza kutransfer also how hiyo kitambaa kwa pia inakuwa maintained. Unaweza pata mtu ako na problematic skin, lakini ile vile inakuwa maintained ile kitambaa ndo inaweza kuwa pia labda ndo inachangia yeye kupata zile nini, labda si kwa sababu tu ni ya mke wake. Yeah.
Labda na shida zake zingine.
Yeah.
Asante sana Zulfa, Mwakio, Mwashigadi, Vivian na Daisy kwa kutupambia awamu yetu ya mdahalo hii leo.